Tana vibe. Hawa ni wengine wageni wangu ambao walikuwa, huyu anaitwa Zena, Tesi, Dana Nyange, Sutibega, Wayan na mshikaji hapa, nashukuru sana. Shemeji yangu Laya, nashukuru sana pia kwa kuja. Pierre ndugu yangu, nimekuona.
Official.
Yeah.
Na ndio ikumbukwe tena.
Nimewaita leo hapa na jambo langu ambalo kwa muda mrefu sana nilikuwa nipo kwenye ni marekebisho ya saluni yangu ambayo ni Petit Man Rasta Safi, na siku ya leo imefikia tamati yake kabisa. Tumemaliza matengenezo na tayari kwa kufungua kuendelea na biashara ya kutengeneza rasta na kusuka misuko aina mbalimbali. Ofisi hii niliipata mwezi wa kwanza mwaka huu, ndio nilianza process ya kuitengeneza, na nilikuwa naitengeneza taratibu ili mradi nipate kitu ambacho kipo na ubora na kizuri. Na hapa kwenye meza yangu kuu niko na watu wangu, niko na mtu wangu wa kwanza huku Barnaba Classic. Barnaba ni mtu wangu muda mrefu sana, tumekuwa tukisapotiana vitu vingi sana, na yeye ni mmoja wa balozi kwenye hii saluni. Na vile vile upande wa pili huku na brother yangu JOH Makini Mwamba, ni mtu ambaye namheshimu sana na mtu ambaye tunasapotiana sana kwenye kazi nyingi sana, na yeye pia ni mmoja ya marasta ambao mimi nawakubali sana, wanaopenda nywele zao, na yeye pia ni mmoja wa mabalozi kwenye saluni. Kuanzia leo hii, dakika yoyote, hata akiwa labda hajisikii kuja saluni, vile vile mimi naweza nikatuma ni mfanyakazi wangu akaruka faster na akaenda kumtengeneza bila tatizo lolote, sio kwa Joe tu na kwa Barnaba. Naomba nichukue nafasi kwanza nimpe Steve nafasi aongee mawili matatu, na Barnaba naye ataongea na Joe naye ataongea.
Kwanza mimi nimshukuru JOH Makini. Joe umefanya kitu kizuri sana, maana kwenye sanaa yetu kusapotiana ni jambo linahitaji moyo. Tunaona tukisapotiana tunaenda kufaidisha watu, lakini hatujui kusapotiana ndio inainua sanaa ya Tanzania. Sisi hapa unaweza ukawaita watu kwenye kusapotiana wasije, lakini ukaambiwa leo nimepata hela, nahitaji tule tunywe gambe, hutaamini wanaotokea. Nimshukuru Barnaba, ameonyesha nafasi kubwa kwa Petit Man. Petit Man ni kijana mhangaikaji, mtafutaji, na sisi, mimi Barnaba na JOH Makini tupo kwa watu wahangaikaji, watafutaji na watu ambao wanathubutu. Hatupo hapa kwa ajili ya watu ambao wanathubutu kwa ajili ya kujitangaza tu wako vizuri na wakati wako kwenye chumba kimoja cha kupanga. Tupo hapa kwa ajili ya watu ambao wanathubutu na tunaona, na nyinyi ni mashahidi. Petit Man, Baba Taraji, umeweza, asikudanganye mtu. Tembea kifua mbele, nenda saiti, sema umeweza. Na mitandao imeanza kujua umeweza kuanzia majuzi hapa katikati unaonekana kabisa umeweza.
Shukrani kwanza Petit Man kwa huu mwaliko. Kijana mwenzako anapofanya jambo la maendeleo, yani inabidi ndio kitu cha kwanza kama kijana pia ujitokeze kumsupport. Sio tu tunasapotiana katika mambo ambayo ni ya furaha, lakini katika kazi kama hivi inatuongezea nguvu. Mtu anapojaribu kufanya kitu lazima tuonyeshe kumuunga mkono. Kwa hiyo Petit Man ni mshikaji wangu, mimi napenda sana nywele pia. Tumeanza kutengeneza nywele mimi na yeye pamoja kitambo kidogo, na nilipoona na hili wazo la kuanzisha Petit Man Rasta Safi, nikasema angalau na sisi tutakuwa na sehemu ya kufanya usafi wa nywele zetu, sehemu ambayo tutakuwa comfortable, kwa sababu sidhani kama kuna saluni kubwa na inayotengeneza nywele za rasta kama hii, na sijawahi kuona, kwa sababu mimi siku zote naita watu nyumbani wananitengeneza nywele.
Kweli. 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 Sure. Sure.
Kwa hiyo shukrani Petit, kwa sababu hii huduma pia ni muhimu kwetu sisi.
Mimi sina mengi ya kuzungumza. Kaka mkubwa hapa ameshaongea mambo mengi Steve. Cha msingi wote tulio hapa ni vijana. Haimaanishi wote tuliokuja hapa kama hatuna shughuli za kufanya. Tuna shughuli za kufanya kimsingi, tuna mambo ya kufanya, tuna familia, tuna majukumu, lakini tumeamua kumsupport kijana mwenzetu ambaye ameonyesha uthubutu. Kama alivyozungumza Steve Nyerere, hakuna sisi bila nyinyi, hakuna nyinyi bila sisi.